Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Happy new month of August. Siku ya leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Si Mungu ni mwema kwetu, si Mungu amekuwa mkuu kwetu. Tunaweza tukamtukuza, tunaweza tukamheshimu na kumshukuru. Baba ni asante, maana umekuwa nasi mwezi wa Julai. Baba umetuhifadhi, Baba umetuongoza, Baba umetupigania, Baba umetutendea mengi makuu, na zaidi ya yote tuko jinsi tulivyo kwa sababu yako. Ndio maana tunakushukuru Baba, ndio maana tunasema ni asante. Asante kwa mwezi wa Julai, na pia tunakushukuru kwa huu mwezi wa 8 Baba, tunapoanza na kuendelea Baba, tunaomba utatuongoza Baba, tunaomba utatutangulia, tunakutumainia wewe Baba. Umwezi tumeukabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze Baba, katushindanie, na zaidi tunaomba mapenzi yako yakatimie juu ya maisha yetu katika huu mwezi wa 8, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme tuongoze, na hata tunapopokea neno lako kwa hii siku ya kwanza ya mwezi huu wa 8 Baba, ninaomba kwamba hili neno litatupa mwelekeo, ninaomba kwamba hili neno litaturekebisha, ninaomba kwamba hili neno litatuhimiza, ninaomba kwamba hili neno Mungu wetu litaweza na kuturekebisha, litatupa maarifa, tutazidi na kukufahamu, na ili Mungu wetu ukajitukuze Baba na ukajitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Basi tunaanza siku ya leo tofauti, ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amekuwa nasi mwezi wa Julai, tumepata kuona mwezi wa 8. Ndio maana tumeanza na kumshukuru kupitia njia ya maombi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Tupokee neno lake Mwenyezi Mungu, nikitumai mwezi wa 8 hii YouTube channel itakuwa ya baraka kwako, itakuwa pia ya baraka kwangu kama Mchungaji Benson Mwanza. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ninasoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Zaburi. Nitasoma Zaburi 121 yote. Zaburi 121 nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 8, na Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatosinzia wala hatolala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. BWANA ndiye mlinzi wako, BWANA ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. BWANA atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. BWANA atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Tunapoangalia Zaburi wa 121 ni mojawapo ya nyimbo, tunaweza tukasema vile ni mojawapo ya nyimbo na ambazo ni mojawapo ya zaburi za kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapoangalia kuanzia Zaburi wa 120 hadi Zaburi wa 134 utagundua ya kwamba ni zaburi za kupanda. Zaburi hizi ziliimbwa na wana wa Israeli, watu wa Mungu, walipokuwa wakisafiri kwenda Yerusalemu kusherehekea sikukuu zao za kila mwaka. Safari hiyo ilikuwa ndefu na yenye hatari nyingi, kama vile milima mikali, wanyang'anyi, wanyama wakali na hali ngumu ya hewa. Walipoinua macho yao kuelekea milimani, walikumbushwa kwamba usalama wao hautokani na milima, bali unatokana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi hii ni ushuhuda wa ulinzi, uaminifu na utunzaji wa Mungu kwa watu wake wakati wote. Tunapoanza mwezi wa Agosti, hatujui kesho iko vipi. Tuko katika safari, jinsi wana wa Israeli walikuwa katika safari. Na hivyo tunapotazama uumbaji wa Mungu, wacha tukakumbuke ya kwamba msaada wetu hautokani na ule uumbaji wa Mungu, bali msaada wetu unatoka kwake Mungu. Ni mwezi wa Agosti tunapoanza, ndio tutapitana na vitu vingi, tutapita milima, mabonde, kutakuwa na changamoto, kutakuwa na hali za kupanda na kushuka, tutapatana na watu tofauti tofauti. Wana wa Israeli walielewa kuna hatari hapa njiani ya kukumbana na wanyang'anyi. Nasi hapa njiani mwezi wa Agosti kuna hatari ya kukumbana na magonjwa, ya kukumbana na changamoto, kuna hatari ya kukumbana. Wana wa Israeli walikuwa wanahofia kukumbana na wanyama hatari, wanyama wakali. Nasi pia hapa njiani kuna vita tutapigana katika mwezi wa Agosti, katika hicho kipindi cha mwezi au mwaka 2026 kilichosalia, katika kipindi cha maisha yetu kilichosalia chini ya jua. Ndiyo tuko safarini, ndiyo kuna milima, ndiyo kuna wanyang'anyi, ndiyo kuna wanyama hatari, kuna hali ngumu ya hewa. Lakini katika haya yote, ili neno la Mungu linakuja kutukumbusha kwamba tunapoinua macho na kuona haya mambo yote, tukumbuke kwamba usalama wetu hautokani na hali jinsi zilivyo, hautokani na watu, hautokani na uumbaji wa Mungu, bali usalama wetu katika mwezi wa Agosti na katika sehemu ya maisha yetu iliyosalia chini ya jua ni kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na hivyo tuelewe ya kwamba ni Mungu anayeweza na kutulinda. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, msaada wangu utoka kwa Bwana. Msaada wangu utoka kwa Bwana. Mwezi wa Agosti, mtazame Mungu, mwangalie Mungu, na Mungu atakuaibisha katika sehemu ya maisha yako iliyosalia chini ya jua. Wakati wote mwangalie Mungu, wacha akawe msaada wako uonekanao wakati wa taabu. Kamfanye Mungu akawe msaada wako, kamtazamie Mungu na utaona ushindi mkubwa. Na hivyo siku ya leo katika hichi kifungu tumekisoma, nini tunaweza tukajifunza na kikatusaidia katika mwezi wa nane? Jambo la kwanza na ambalo ni muhimu tunafaa kuelewa ni kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana. Tumeona katika mstari wa kwanza na wa pili, Mungu Zaburi anasema, nitaelekeza macho yangu milimani, msaada wangu utatoka wapi? Kisha anajibu, msaada wangu utoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na hivyo hii inatufundisha kuwa tumaini letu alipaswi kuwa kwa wanadamu, alipaswi kuwa kwa mali, alipaswi kuwa kwa uweza wetu, bali kwa Mungu muumba wa vitu vyote. Mwezi wa Agosti, angalia, mwangalie Mungu na uelewe ya kwamba Mungu ndiye tumaini letu, Mungu ndiye msaada wako. Wakati changamoto zitakapokuja, wakati hizo hali zitakapokuja, wewe mwangalie Mungu, maana msaada wetu unatoka kwa Bwana. Pia tunaweza tukaangalia pale, kuangalia katika Zaburi 46 mstari wa kwanza, na ambao ni mstari pia unasisitiza hili, inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Pia tukiangalia Isaya 40 mstari wa 10 inasisitiza hilo kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na hivyo mwezi wa 8, elewa msaada wako unatoka kwa Mungu, na utapatwa na depression au utapata na stress. Unapokumbana na hizo hali, utamtazama Mungu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote gumu na ambalo nisiloliweza? Mtazame Mungu, wachakawe msaada wako mwezi wa Agosti katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili tunajifundisha ni kwamba Mungu alali wala asinzii anapowalinda watu wake. Hilo ni hakikisho na ni jambo ambalo tunajifundisha na ni hakikisho kwetu huu mwezi wa Agosti kwamba Mungu atolala, Mungu atosinzia wakati anapokulinda wewe, maana wewe ni mtu wa Mungu, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Tunaangalia katika mstari wa 3 na wa 4, tofauti na walinzi wa kibinadamu ambao huchoka na kulala. Ukiamka usiku wale umewaajiri, kuna wengine utapata wanang'orota, lakini Mungu daima yuko macho. Hata Biblia zinatuambia macho ya Bwana yako kwa wale wanaomcha. Na ndio maana Biblia inatukumbusha Mungu alali wala asinzii anapowalinda watu wake. Watu wake ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona kila jambo linapopitia ama tunalolipitia, na yuko tayari kutulinda wakati wote. Angalia katika Isaya 27 mstari wa 3, inasisitiza hili kwamba Mungu alali wala asinzii anapotulinda sisi watu wake. Anasema hivi katika Isaya 27 mstari wa 3, mimi Bwana ndiye ninaye lilinda, nitalitia maji kila wakati, nisije mtu akaliharibu, nitalilinda usiku na mchana. Pia Maombolezo 3:22 na 23, ni huruma za Bwana kwamba atuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Anatulinda, alali wala asinzii. Huruma za Bwana zinatulinda, zinasababisha tusiangamie. Hata wakati ule mwovu shetani anainuka na kusema huyu anapaswa kugongwa na hili, huruma za Bwana zinazuia tusiangamie. Jambo la tatu tunajifundisha na ambalo litatusaidia mwezi wa Agosti, Bwana ndiye mlinzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 5 hadi wa 6, Bwana anaelezwa kuwa ni kivuli mkono wetu wa kuume, ikimaanisha kuwa yuko karibu nasi kutulinda dhidi ya kila hatari, iwe ni jua kali la mchana au hofu za usiku. Mungu ndiye ngao yetu. Na hata kama umeelewa, kuna mambo umeelewa zaidi. Kuna watu walio hii dunia na ambao wameelewa mambo ya kiroho tofauti. Wanatumia jua kuhangaisha watu wa Mungu, wanatumia mwezi kuhangaisha watu wa Mungu, wanatumia giza kuhangaisha watu wa Mungu. Na ndio maana Bwana ndiye mlinzi wetu. Bwana, Biblia inatuambia kivuli mkono wetu wa kuume, akimaanisha kuwa yuko tayari nasi, yuko karibu nasi kutulinda dhidi ya kila hatari, iwe ni jua mchana. Hata watu waamue kulitumia kukuangamiza au kukuletea changamoto, Mungu atakulinda. Iwe ni mchana, iwe ni hofu za usiku, Mungu ndiye ngao yetu. Zaburi 91 mstari wa kwanza na wa pili inasisitiza hili, inasema aketie katika siri yake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema juu ya Bwana, yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe hilo, usiogope, maana Mungu ndiye akulindaye. Yule anayetulinda alali wala asinzii, na hivyo unaweza ukamtumainia mwezi wa 8. Wacha hofu, wacha kuingiwa na hofu, wacha kuwa na wasiwasi. Elewa Mungu ndiye mlinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Atakulinda dhidi ya hatari zote. Jambo la nne na la mwisho tunajifundisha na ambalo litatuongoza mwezi wa 8, Mungu ulinda maisha yetu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ulinda maisha yetu yote. Katika mstari wa 7 hadi wa 8, Zaburi inahitimisha kwa ahadi kwamba Mungu analinda maisha yetu yote, analinda kutoka kwetu na kuingia kwetu, leo na hata milele. Katika Mithali 3:5-6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mungu hulinda maisha yetu yote. Mwezi wa Agosti, Mungu atakulinda uingiapo na utokapo, uingiapo na utokapo, Mungu atakuhifadhi. Angalia katika Warumi 8 mstari wa 28, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo huyu Zaburi wa 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 anatufundisha nini katika umwezi wa 8? Anatufundisha kuwa usalama wa kweli haupatikani katika mazingira mazuri wala nguvu za wanadamu, bali katika uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu, tafuta kukaa katika uwepo wa Mungu na usalama wako utahakikishwa, usalama wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anayehusika moja kwa moja na maisha ya watoto wake. Huyu Mungu achoki, huyu Mungu asahau, huyu Mungu awachi watu wake, huyu Mungu alali wala asinzii. Ulinzi wake unahusu, Bwana Yesu asifiwe, si mwili pekee, bali pia maisha yetu ya kiroho na hatma yetu ya milele. Na hivyo umwezi wa 8, weka tumaini lako kwa Mungu kuliko kwa wanadamu au mali za dunia. Umwezi wa 8, unapokutana na changamoto, hali ngumu, kumbuka kuwa Mungu ndiye msaidizi wako wa karibu wakati wote. Umwezi wa 8, endelea kumwamini Mungu hata kama hauoni jinsi anavyofanya kazi, kwa sababu macho yake yako juu yako mchana na usiku. Umwezi wa 8, tembea kwa imani ukijua kwamba Mungu analinda kila hatua ya maisha yako na anaongoza maisha yako hadi mwisho. Huu mwezi wa 8, watie watu wengine moyo waliovunjika kwa kuwakumbusha kuwa msaada wao unatoka kwa Bwana muumba wa mbingu na nchi. Na hivyo haijalishi unapitia safari gani leo, Zaburi 121 inatuhakikishia kwamba Mungu ndiye msaidizi wetu asiyeshindwa, mlinzi wetu wa kudumu, mchungaji wetu mwaminifu. Atatulinda katika kila hatua ya maisha yetu, na anaahidi kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Hivyo na tuinue macho yetu kwa imani, si kwa milima, bali kwa Bwana. Si kwa watu ambao tunaona walio na nguvu, bali ni kwa Bwana, maana msaada wetu wa kweli hutoka kwake Bwana muumba wa mbingu na nchi. Baba, ni asante kwa ili neno lako, asante kwa kutuhakikishia ulinzi wako huu mwezi wa Agosti. Asante kwa kutuhakikishia msaada wako, asante kwa kutuhakikishia kutubeba iwapo tutatembea katika uwepo wako, iwapo tutakutumainia wewe Mungu wetu. Tusaidie Baba, huu mwezi wa Agosti, huu mwezi wa 8 katuongoze, huu mwezi wa 8 katuhifadhi, maana neno lako limetupa hilo hakikisho Kwetu ni kukaa uweponi mwako, kwetu ni kukaa mahala pasiri paliye juu, kwetu ni kutembea kulingana mapenzi yako. Baba, tusaidie, tuongoze Baba, tunapokutumainia. Tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo. Umetulinda usiku dhidi ya hatari, mchana dhidi ya hatari. Jua halitatuchoma, mwezi hautatudhuru kivyovyote vile, maana umetuhakikishia hilo. Baba, tunatangaza kwamba kila ulimi uliosimama kutuhukumu, maana lako limenena na limetufungua, tunatangaza kwamba ni makosa. Na huu mwezi wa Agosti umebarikiwa, huu mwezi wa Agosti tumelindwa, tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo. Ulinzi Baba, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio letu, msaada uonekanao tele wakati wa tabu. Na hivyo hatutakubaliana na chochote walichokinena kuhusiana na maisha yetu. Na pia tunatangaza kila silaha iliyoinuliwa kinyume nasi haitofaulu, maana wewe ndiye msaada wetu, maana wewe ndiye mlinzi wetu. Jitukuze Baba, jiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi hii ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 8. Unaweza anza mwezi kwa kumtolea Mungu. Nimekuwa baraka kwako, sikuwa baraka kwa hii YouTube channel, imekuwa baraka kwako. Sikuwa baraka kwa hii YouTube channel kwa kutoa sadaka zako, kwa kutoa fungu lako la kumi, support yako katika hii huduma, na Mungu atakubariki. Na hivyo toa kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya unaweza ukatoa kupitia Sendwave, kupitia Remit, na ni +254 792 593648, +254 792 593648. Unapomtolea Mungu, Mungu akakubariki, Mungu akawe msaada wako, Mungu akawe na umsaidizi wako, mlinzi wako, Mungu akawe kila kitu kwako, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakupenda sana. Tukutane Jumatatu hiyo kesho. Hatukui na neno, ninakuruhusu unaenda kanisani, unaenda kuhudumiwa na mchungaji wako. Na hivyo tupatane Jumatatu, itakuwa tarehe 3, na ili pia tuweze kuangalia neno lingine lake Mwenyezi Mungu na ambalo litatufaa zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Bye bye, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.